Akizungumza katika mkutano wa uhamasishaji na utoaji wa taarifa za upigaji dawa majumbani uliofanyika katika ukumbi wa Sanaa Raha Leo mjini Unguja, meneja wa programu ya kumaliza malaria Zanzibar, Abdallah Suleiman, amesema tatizo la malaria bado lipo na linaonekana kuongezeka hapa Zanzibar kutokana na wagonjwa walioripotiwa katika vituo mbalimbali vya afya na hospitali za Unguja na Pemba.
Mitano sita tunayokwenda nayo tumeliona, na kadiri ya siku zinavyoendelea linaongezeka kwa sababu ya movements za watu, watu wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka, tunakwenda tunarudi, wanakuja wanarudi. Kwa hiyo ugonjwa unasambaa kwa kasi, niweza kusema hivyo. Hapa imeonyeshwa asilimia nadhani 40 kwa mwaka 2020, lakini ukichukua kiujumla inafika mpaka asilimia 70. Ile importation rate kwa ujumla ni kubwa.
Akifungua mkutano huo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi, katibu tawala wa mkoa huo Saleh Mohamed Juma amesema viongozi wa mkoa, wilaya na manispaa watashiriki kikamilifu katika zoezi hilo ili kuhakikisha shehia zote zinazotakiwa kutiwa dawa zinafikiwa.
Hii ni muhimu kwamba kila mmoja awepo tayari na ajiandae katika wilaya yake, katika sehemu yake ya kazi, katika shehia yake, kwamba kuna tukio hili linakuja sio siku nyingi zijazo.
Wakitoa mada za uhamasishaji upigaji dawa na hali ya malaria nchini, Makame Hassan Makame na Mwinyi Isa Hamisi wamesema zaidi ya wagonjwa 12,000 wameripotiwa kuwa na malaria katika vituo vya afya. Hivyo wamesema ili kufanikisha zoezi hilo lazima kutumike njia mbalimbali za kuwahamasisha wananchi kupitia vyombo vya habari, mikutano ya shehia pamoja na viongozi wa wilaya na shehia kuwa karibu wakati wa zoezi hilo.
Wilaya ya Mjini iliongoza kwa kutoa wagonjwa wengi ambao ni 4382.
Tutashuka katika ngazi ya shehia na wilaya kuhakikisha kuwa tunapanga mikakati madhubuti ili kuweza kufanikisha zoezi la upigaji dawa la mwaka 2021.
Mapema wakizungumza kwa niaba ya masheha wenzao, masheha walioshiriki katika mkutano huo wameahidi kutoa mashirikiano ya kutosha na kuiomba Wizara ya Afya kitengo cha malaria kuwajulisha mapema siku iliyopangwa upigaji dawa kwa kila shehia ili waweze kuwaarifu mapema wananchi kuhusu zoezi hilo. Zoezi hilo linatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 19 hadi 23 Februari mwaka 2021, ambapo zaidi ya watu 600 watapata ajira ya muda wakiwemo wapiga dawa, madereva, mafundi na wahudumu wengine. Harith Subait, ZCTV Habari.